Kupata spoti, tukukaribisha tena hapa katika jumba la mikutano ya kimataifa KICC, ambapo nimekujuzeni kwamba kuna hafla babu kubwa ambayo ni hafla ya tuzo za usafirishi wenyewe wanavyosema, lakini si twasema ni za uchukuzi. Nafahamishwa kuna vitengo zaidi ya 7 ambavyo vimeshiriki, na pamoja nami hapa ni mhandisi Joseph Njoroge ambaye ni katibu mwandamizi katika idara ya uchukuzi kwenye wizara hii ya uchukuzi, miundo misingi pamoja na ujenzi na maendeleo ya mijini. Karibu sana mhandisi.
Asante sana.
Unajihisi vipi? Labda ukitumia microphone yako.
Asante sana. Hii ni siku ya muhimu sana kwa sisi wote wasafirishi. Tunasherekea wale watu wote wanafanya kazi mzuri, wale wamekuwa wanapatia watu ile service ya kuwa wanafurahia, na pia tunasherekea wale wanafanya kazi ya mitambo yote, reli, ndege, magari, matatu, bodaboda, yote hakuna imebaki.
Na mhandisi, pengine utujuze ama wajuzi wa Kenya wafahamu mpango huu wa kutoa tuzo ulianza lini, umechukua muda gani kufanyiwa ule mchujo mpaka kupata washindi siku ya leo
Hii mshujo imechukua miezi kama 6 hivi tukijitayarisha, lakini hii ndio mara ya kwanza ya kuanza hii jambo la kuungana na kutoa zawadi kwa wale wamefanya kazi mzuri kwa hii sekta yetu.
kutoa zawadi?
Ndio.
Na mnaona magari pale ambulansi, naona kuna pikipiki, naona kuna mabasi, nimeona pia ambao wanawakilisha wanaosafirisha kutumia ndege. Tujuze labda mshindi atakayeibuka katika vitengo hivyo na sekta hizo atazawadiwa nini na wizara hii ya uchukuzi?
Sasa kwa vile tunataka hii isiwe imejulikana kabla ya kupeana, hatuwezi taja ni nini watapatiwa, lakini we ujue kuna zawadi itatokea kwa kila yule wote atakuwa ameshida kwa zawadi hizi, na ni sekta zote, kwa bodaboda, kwa matatu, kwa mabasi, kila pahali, kwa ndege na kwa reli, mshindi moja.
Kwa ndege, kila sekta mshindi mmoja. Aha. Naam, nafikiri moja kwa moja kwa sababu lengo kubwa pia ambalo nyie kama waandalizi katika wizara hii ni kwamba mnasherehekea miaka 10 ya Jubilee ya kufanya kazi na mnajipiga kifua kwamba mmemtengenezea na kumshughulikia Mkenya. Pengine utujuze mhandisi, ni mradi gani mkubwa sana katika sekta hii ya uchukuzi ama wizara ya uchukuzi mnajivunia miaka 10 kwamba Mkenya atajua mmefanya kitu kinaonekana?
Ni miradi mingi sana tumefanyia kwa hii sekta kwa hii miaka 10. Miradi ya mabarabara, kujenga mabarabara, ni kama tumejenga barabara zaidi ya kilomita 11,000 zaidi. Tumefanya kazi mzuri sana ya reli. Wewe umeona tumeanza kazi ya standard gauge railway, na unajua hapo beleni tumekuwa tunatumia meter gauge railway, na hii standard gauge railway imetoka Mombasa mpaka Naivasha imekwisha. Pia tumefanya kutengeneza na kuhakikisha tumeweka ile mitambo ingine ya zamani imekuwa refurbished ikawa mitambo ya kutumika. Kwa hivyo sasa kutoka Mombasa mpaka Maraba, kutoka Mombasa mpaka Eldoret, kutoka Mombasa mpaka Kisumu, yote tunaweza safirisha watu na tunaweza safirisha mizigo kutumia hiyo ile reli ya zamani na reli ya leo.
Bwana Katibu, nafikiri swali ambao wengi watajiuliza, manake umetaja kuhusiana na kwamba mmetengeneza Standard Gauge Railway SGR, na Waswahili wanavyosema mgala mue haki mpe. Mradi huu wa SGR kutoka Mombasa hadi Nairobi uligharimu takriban shilingi bilioni 327, kuenda mpaka Naivasha, Naivasha hadi Kisumu utafika shilingi bilioni 800. Wakenya wengi na wachanganuzi wa uchumi wameulinganisha mradi huu na ule wa Tanzania na Ethiopia, ambao wa Ethiopia ni bei sawa, lakini ni wakasi zaidi, unatumia umeme. Na wengi wanajiuliza, je, kuna mchezo wa paka na panya ulitumika hapa ama Mkenya alipata haki akilinganisha mradi huu wa Tanzania na wa Ethiopia?
Hakuna mchezo imefanyika kwa hiyo mjengo. Mjengo ya reli inategemea sana mahali hiyo reli inapitia, inategemea sana ni mreli ya aina fulani. Kama mahali ingine umetaja sio standard gauge railway imejengwa, labda ni meter gauge railway, iko tofauti na iko inategemea pia mahali inapitia. Angalia mjengo kama kutoka Nairobi mpaka Naivasha, mahali imepitia. Ukiangalia unaona inapitia mahali ardhi yenyewe iko very rough. Kwa hivyo haiwezi kuwa kama mahali ni mteremko.
Lakini mwanakandarasi ambaye alipatiwa kazi hii ni yule yule Mchina hata kule Ethiopia pia.
Kwa hivyo
Mbona kuwe na bei ya mfumuko kubwa zaidi hivyo, na ile ya Ethiopia imepita yetu na kama kilomita 260?
ndio, lakini wewe ukienda uangalie reli ya Ethiopia iko tofauti sana na ile reli tumejenga hapa. Iko inatofautisha kabisa.
Naam. Na swali jingine labda kuhusiana na hilo hilo ni kwamba Mkenya anataka kujua, maanake kulikuwa na fununu mhandisi, kwamba iwapo Kenya itashindwa kulipa madeni ya miundo misingi hii, basi serikali ya Uchina itakuja kuchukua poti na labda rasilimali zingine. Hapo kuna ukweli?
Hakuna ukweli hiyo, nafikiria ni propaganda. Na kama ingekuwa namna hiyo, hiyo serikali haiwezi kutimiza mambo kama hiyo.
Ehe. Na mwisho kabisa labda umjuze Mkenya kufikia sasa labda kiwango cha deni kilichosalia cha miradi kama hii, kama SGR, barabara ya mpito wa juu ya Nairobi Expressway, ni deni kiasi gani limebakia ili Wakenya waseme hui, mzigo tumeutua?
Kwanza niseme kama expressway haina deni, hiyo ni investment imefanywa hapa na wale wamefanya hapa ni hawa watu wa China unasema, na hiyo italipwa na ile token, ile toll charges itakuwa ikifanyika.
Naam, na SGR
Na hiyo pia iko barabara ingine chini, yule anataka kupitia ya chini anapitia ya chini, yule anataka kupitia ya juu anapitia ya juu na analipa, na hiyo malipo ndio inaenda kulipa hiyo deni.
na deni Na kwa SGR labda tumesalia ngapi?
Na mwishowe, ngoja nimalize, na hiyo ni kwa muda tuseme kama ni miaka 20.
Naam.
Baada ya hiyo miaka 20, hiyo expressway inakuwa ya Wakenya na wanaitumia bila malipo.
Ehe. Na SGR deni limesalia kiasi gani labda Wakenya wapumzike, ama miaka mingapi ya kulipa?
Nafikiria kuna ile imelipwa, kuna ile imetumika, na hizo hesabu zio naye hapa.
Naam.
Lakini hakuna nchi yoyote inaweza jengeka bila deni.
Ehe. Ehe. Naam.
Deni inategemea imetumika kufanya nini.
Naam.
Hatuwezi kaa bila reli kutoka Mombasa mpaka hapa Nairobi tuwe tunatumia magari ile na ile ya gari, ile maneno ya magari vile inaleta gharama mingi sana, gharama hata ya maisha ya watu.
Naam.
Kwa hivyo ni lazima tuendelee na ile mijengo ya leo.
Haya, shukran sana. Huyo ni katibu mwandamizi katika idara ya uchukuzi, Wizara ya Uchukuzi, Mhandisi Joseph Njoroge, ambaye amezungumzia mawili matatu na kutupasha, kututoa taka masikioni kuhusiana na mipango, maandalizi ya miundo misingi na walipofikia kama serikali ya Jubilee leo, ambapo ni siku ya tuzo zaidi ya vitengo 7.